Wa taala. Najua tumekuacha mwingine katika hali mbaya, lakini mwingine ndo kapona moja kwa moja. Tunachokuambia sisi tuombee dua, na wewe ambaye bado bado mashaka haya yanakusumbua, basi njoo, njoo popote ulipo tukufanyie visomo, na kama huwezi kuja basi upate pisi 10, upate pisi 10 za dawa ukiwa mbali, ukiwa Marekani, alafu tutakuwa tunakusomea inshallah kwa online kama simu namna kama hii, tutakuwa nakusomea ukiwa umepiga WhatsApp call. Sisi tupo ndani ya masaa 24, hatuna likizo siku yoyote kwetu. Zingatia zile dalili zile ili upate kunufaika na dawa ambazo tumekuandalia. Kuna dawa inaitwa Riha Tayyiba, ni mpya. Kama una matatizo ya wale majini mahaba ashiqun, basi dawa hii ni mujarabu, itakusaidia upate pamoja na visomo. Lakini kama nyumba yako ina matatizo usiku, wachawi, biashara, mikosi, kuna dawa muhimu inaitwa Wikayatu Jin, hii itakuwa kinga yako kubwa sana. Lakini kama mwili wako hauishi kurogwa, wewe unaonewa mtaani na watoto wako, chukua dawa inaitwa Rjum Kaini Mis'ar kwa ajili ya kinga ya mwili wako. Lakini pia kama una husda, mikosi, chukua dawa hii inaitwa Sihiria Shiqiyu Bukhur kwa ajili ya kusafisha mwili wako, alafu uende angalau na wewe uonekane, uwe na kismati kidogo, nyota ing'are ng'are. Lakini kama una hasira, una shetani anaitwa Anaka amekukalia hapa, paniki, kitu kidogo tu unaomba talaka, unatoa talaka, unapigana, upate dawa hii ya kufukiza kwenye makaa ya moto, utatapika sihiri yote biidhnillah. Dawa inaitwa Ibtalu Sihr. Lakini pia kama una tatizo la kuporomosha mimba, lakini una tatizo hedhi hazikomi au hazipatikani, kuna dawa inaitwa Sihiria Shiqiyu Powder, ni mujarabu kabisa. Lakini pia kama huna hisia ya tendo la ndoa kwa sababu ya maibilisi, uwe mwanamke au mwanaume, kuna vidonge vinaitwa Mukhallatun, hili ni jibu kabisa. Lakini pia kama una vitu vinavyotambaa mwilini alafu unasikia kuitwa sauti, basi utumie dawa inaitwa Barkalhat, na hii ni dawa ya asali, ni njema kabisa. Lakini pia kama una mashaka yoyote ya majini, mtoto anaweseka usiku, ndoto mbaya, mafuta yaliyoandaliwa haya ni mujarrab sihiriyu ashiqiyu masaji, ambayo haya yamepata ruqya ndefu kuliko hii nilokusomeni. Kiboko ni dawa ya mwisho inaitwa Dhihabu Rijza Shaitan, uchawi mweusi, ndio maana ipo kwenye chupa nyeusi. Ni vidonge 10 ambavyo dozi yake mwezi mzima. Ukinywa dawa moja, ngozi inatetemeka, inacheza, unapumua kwa spidi, unatokwa na jasho, waweza ukatapika, ukaendesha, namna kama hiyo. Lakini lazima upate feedback ukiitumia ndani ya dakika 5, tena 5 ni nyingi, utaona inafanya kazi na itakuacha ukiwa huru na itawanyanyasa maibilisi. Tunamwomba Allah atuhifadhi sisi pamoja na wewe mtizamaji. Sisi tuko Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni, Rozana. Karibuni sana, yaliyomo yamo. Wajazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.